Tuelekee katika kaunti ya Nyeri sasa, mwana.
Naam, kwani serikali ya kaunti hiyo inazindua ujenzi wa kituo cha magari katika eneo la Asian Quarter ambapo wananuia kuhamishia vituo vya magari ya umma kutoka mjini Nyeri kama njia moja ya kumaliza msongamano wa magari. Martin Munene anatueleza zaidi kuhusiana na mradi huo. Martin, pengine katika pitapita zako na kuulizia wale wahusika kuhusiana na mradi huo, wamesema utaweza kuchukua muda gani kabla kukamilika hasa na kuweza kutumika kituo hicho?
Naam, asante sana Mwanana, bila shaka kama ulivyosema, kama unavyoona nyuma yangu kuna shughuli ambayo inaendelea hivi sasa.
Na nĩngwenda kuga hahe DJ hau niho kwaya itũ ĩgũikara. Niseme karibu na DJ, kwaya yetu ni mbili ndio zitaketi hapo.
Niseme kwamba ni kuanza kwa ujenzi ama kuanza kujengwa kwa kituo cha magari cha Nyeri ambapo inatarajiwa kwamba itasaidia sana kupunguza maswala ya uchukuzi katika kaunti ya Nyeri ama katika mji wa Nyeri.
Tafadhali tuwape nafasi na tutaletewa viti zingine. Hapa jina inaandikwa kwaya. Tafadhali tukubalie kwaya wetu wakiimba nyimbo watarudi pale. Ni tumetĩkĩria nĩ wega mũno.
Na nataka tu niweze kuzungumza na mmoja wa wadau katika sekta hii, haswa waziri ambaye anahusika aweze kutueleza ni nini hii na haswa itachukua muda mgani na itawasaidia watu vipi.
Karibu sana mheshimiwa wa kule Ruguru Karanja, karibu sana. All MCA mmealikwa, wananchi watukufu wa Nyeri County, karibuni.
Karibu sana waziri, nataka utueleze unaitwa nani na utueleze labda shughuli hii mnaichukua itagharimu pesa ngapi, na labda pia nafasi hii itaanza kutumika kama kituo cha magari lini?
Tutaletewa viti ingine hapo.
Karibu sana Nyeri. Mimi naitwa Dr. Koi Wanjaria. Mimi ni waziri wa Lands, Housing, Physical Planning and Urbanization. Hii ni kituo tunajenga, Gavana Kahiga anajenga hapa Asian Quarter. Hii itaitwa Nyeri Main Terminal. Tunaita terminal kwa sababu iko na mambo mingi, sio stage peke yake. Hii ni mahali ya matatu base stage, bus stage, itakuwa na lorry parking, itakuwa na garage, itakuwa na stalls, itakuwa na market, na hii tunafanya for the next 12 months. Hii ni project imepewa pesa na county government ya Nyeri kupitia kwa gavana wetu His Excellency Mutahi Kahiga, na itagharimu 600 million. Tumesaidiwa tena na World Bank through the Kenya Urban Support Program. Yes.
Milioni 600. Na labda sekta ya uchukuzi huwa ina mambo mengi. Labda nikiangalia hapa naona kuna nyumba ziko hapo, utatueleza ni za nini, lakini pia nataka unieleze labda kuna wadau katika sekta hii ya uchukuzi, kuna watu wa matatu na kadhalika ambao umetaja, mmezungumza nao ama mradi huu unaweza simamishwa labda na wadau hao wakisema kwamba wao hawajahusishwa?
Kwa hii mradi tumekuwa na mikutano more than six, sita na kwenda juu, tukihusisha watu wa matatu, watu wa market, watu wanaoishi hapa, hata watu wale walikuwa wanatumia takataka ziliko hapa, tulikuwa tuna mkutano na wao, na wote watu wa Nyeri wamekubali. Wameona vile Nyeri kuko na magari mingi town na congestion ambayo inafanya biashara ikuwe baya. So tunasema hatupeleki ati biashara inakuja huku chini. Biashara itaendelea huko juu kwa sababu stage bado zinabaki huko juu. Lakini wakati governor Kahiga aliingia hapa kwa hii government, aliona ile congestion iko Nyeri na akasema lazima hiyo tumalize, ndio biashara ikuwe rahisi Nyeri na Nyeri iendelee. So ndio hii kazi inafanya na kila mtu amekuwa involved including watu wa political leaders, MCAs, MPs, mpaka watu wote wa political leaders wamekuwa kwa hii.
Naam, swali langu la mwisho ni mbali kutoka Nyeri kidogo. Wakazi watakuwa wakitokaje hapa kufika Nyeri?
Tuko na plans tumepanga zile tutakuwa watu wanatoka hapa wanaenda Nyeri. Kuna magari itakuwa inaenda Nyeri town kwa sababu zile stage ziko Nyeri, hapana, bado zitaendelea kuwa hapo. Kwa kuna magari itaenda Nyeri ambayo itakuwa inapeleka watu. Na kwa mwisho kabisa wakati Nyeri inaendelea, tutakuwa na ile bus rapid transport ambayo itakuwa inabeba watu loud inapeleka huko. Na tumeongea na watu wenye matatu kasema wao wenyewe ndio wataleta hizo buses, hizo high capacity buses in future, maybe in the next 5 10 years wataleta hizo buses, wakuja tulete hizo buses sikuwe zinabeba watu na wao ndio watafanya biashara vile wanafanya.
Naam, asante.
Asante sana.
Asante. Huyo ni waziri wa mipangilio wa kaunti ya Nyeri. Niseme kwamba eneo hili ambapo wanatarajia kuanza ujenzi wa kituo hiki, kawaida ama hapo awali ilikuwa ni eneo ambapo watu walikuwa wanatupa taka. Wakati wa mwisho nilikuwa hapa, ilikuwa ni eneo la takataka, lakini wamejaribu kusafisha na wanasema kwamba wanataka tu watoe msongomano ama wapunguze msongomano haswa katika mji wa Nyeri, na wanatarajia kwamba hakutakuwa na utata wowote, wakisema kwamba wamezungumza na wadau. Nasi hapa tutakuwa tukiweza kuzungumza na watu ambao wataguzwa haswa na hatua hii ama mradi huu wa milioni 600, tuweze kujua ama walihusishwa na wao wana yapi ya kusema kuhusu swala hili. Na kutoka kwangu narejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.